Alafu nafikiri
Unajifanya una huyu si mume wangu huyu. Alafu huyu mdada alishamzoea kwa anatembea na mume wangu, bado tu anaendelea. Subiria. Yaani huyu mwanaume huyu nikamfanye nini? Subiri ni wakuu. Wamejifanya kunikimbia. Sasa subiria nirudi nikamtangulie. Tutajuana huko huko tu mbele ya safari. Ehe. Tumekutana leo. Sasa ngoja leo nimuonyeshe. Onyesha yeye anajua sana. We, unaenda wapi?
Nenda wapi?
Nishakwambiaje?
Kuhusu nini?
Kuhusu nini haujui?
Sijui kuhusu nini, hebu niambie.
Pale barabara kuna faida na mume wangu.
Barabarani wapi? Hapa sikiza nikwambie wewe dada. Aliyekwambia mwanaume wa kwako peke yako ni nani? Mwanaume ni wa wote baba.
Ehe. Kwa hiyo shida kwa wale wanakuwa wanachukua chukua bwana za wenzetu.
Hey, ndugu yangu,
Au unalingia wewe unaendelea kujiona umejaza jaza.
niangalie shape yangu kwanza, niangalie shape yangu kwanza, niangalie juu mpaka chini baby.
Shape sio tatizo bibia. Sasa mbona hujaolewa bado tuko unazurura tu mtaani?
Kuolewa nitaolewa tu, ndio maana natembelea wanaume za watu.
Ah, kwa hiyo unajifanya una
Alafu nafikiri mwanamke wewe. Wangu kisu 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 kisu.
Yaani huyu mwanamke nitamkamata tu. Ila ameniumiza, mume ni wa kwangu na kupigwa nimepigwa. Bora tu nijitetee nyumbani. Tutakutana huko huko tu na mume wangu.